Unatazama Kyela Online TV, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Pokelewa na Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Balozi Dr. Asha Rose Migiro. Tutawapa watatu waweze kusema kwa dakika 2 tu. Naomba nianze na Dr. Nyamatani Anselm Tengecha. Huyu alikuwa mjumbe wa kamati kuu na mtu wa usalama wa chama cha Chadema, aweze kusema kwa dakika 2. Karibu.
CCM hoye! Dr. Samia hoye! Dr. Nchimbi hoye! Mkoa wa Mwanza na kanda ya Ziwa safi! Naona kesho tunaenda kutiki. Naona kesho tunaenda kutiki. Kwa jina ninaitwa Daktari Nyamatari Anselm Tengecha. Mimi ni daktari wa filosofia. Nimekuwa mjumbe wa sekretarieti ya Chadema Taifa na pia nimekuwa mjumbe wa kamati kuu ya Chadema Taifa. Mheshimiwa Afande Rais, mimi ndiye mkurugenzi wa ulinzi na usalama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Taifa. Mheshimiwa, nimeamua kuja leo mbele hapa kwa sababu ya mambo machache. Kwanza, Mheshimiwa Rais, nikuombe kama mama na Rais wa Jamhuri ya Muungano unisamehe sana. Nimekuwa afisa wa jeshi la polisi kwa zaidi ya miaka 10. Serikali yako ya Chama cha Mapinduzi ikanipa ruhusa ya kwenda kufanya masters nchini China na baadaye PhD upande wa navigational science. Nilivyorudi Mheshimiwa Rais mwaka jana nikakengeuka. Nimerudi kuitumikia nchi yangu kupitia Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais, mimi ni mzaliwa wa kanda ya Victoria. Ninajua nguvu ya chama hiki, ninajua usalama wa nchi hii uko chini ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais, nilivyokuwa mkurugenzi wa ulinzi na usalama, ninaomba unisamehe sana. Kuna mambo makubwa mengi tunayafanya ambayo nikipata nafasi ya kuongea na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama nitayasema kwa wazi. Sitaki kuwa sehemu ya utekaji, sitaki kuwa sehemu ya kuchochea, sitaki kuwa sehemu ya kuchoma nyumba za polisi, kuwateka polisi, kuwateka Watanzania, alafu baadaye nisingizie idara ya ulinzi ya usalama na jeshi la polisi ambalo limenilea mpaka hapa nilipofika. Mheshimiwa Rais, kuna mambo mengi makubwa. Leo nimekuja hapa, mipango yao yote imevurugika. Hakuna chokochoko na kesho watu wataenda kutiki. Mheshimiwa Rais, niseme madogo. Tuligoma kuingia kwenye uchaguzi Mheshimiwa Rais kwa sababu zetu wenyewe. Tulijiuliza maswali manne. Maswali ya msingi tulisema twende kwenye uchaguzi. Ilikuwa mwezi wa 6. Wakasema tukienda tutaenda kuchakazwa na Chama cha Mapinduzi. Ni bora tusiende, tusingizie hakuna reform. Lakini wajumbe wa sekretariat wengi walisema twende, na wajumbe wa kamati kuu wakasema twende, lakini ubabu ukatumika kwamba tusiende. Na haya yote tuliyafanya kwenye vikao vyetu vya sekretariat, Mheshimiwa kule Tanga, Bagamoyo na kamati kuu tuliokaa Mbeya kwa kificho. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, swali jingine la msingi lilisema tutazuia uchaguzi. Tulisema hatuwezi kuzuia uchaguzi hata kwa dakika moja. Tunachoweza kufanya ni kujificha.
Kuhamasisha Watanzania wasiende kwenye uchaguzi ili tupunguze ile turnout ya Watanzania kwenda kupiga kura. Lakini kwa hii hapa, kwa umma huu wa watu wa kanda ya Ziwa, unawezaje ukapunguza turnout ya watu kupiga kura? Mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niyaseme machache sana kabla muda haujaniishia. Mimi nimefanya PhD ya navigational science na nilikuwa na research njia ya kuingia meli na kutoka bandari ya Dar es Salaam kwa miaka 5. Mheshimiwa Mwenyekiti na rais wetu amefanya uwekezaji mkubwa sana kwenye bandari ya Dar es Salaam. Awali meli zilizokuwa zikiingia kwenye bandari ya Dar es Salaam zilikuwa na mita chini ya 200, lakini saizi amechimba ile njia, ameongeza upana kutoka mita 140 hata 200 hadi 200. Saizi hadi meli za ukubwa wa viwanja vitatu vya mpira vinaingia kwenye bandari ya Dar es Salaam. Turnout ya meli kukaa bandarini ilikuwa siku 10. Baada ya uwekezaji mkubwa, saa hizi bandari, meli ikiingia bandari ikipakua na kuondoka, imetoka siku 10 hadi siku 3. Kazi ya rais wetu. Akatoka pale, tusiishie kwenye bandari ya Dar es Salaam. Mimi kama professional usafirishaji najua. Akasema tufanye connection kujenga SGR na barabara. Saa hizi SGR inakuja, mizigo itoke bandarini, isafirishwe kwa urahisi, iende Mwanza, iende Musoma, iende nchi jirani. Ni nani kama Dr. Samia Hassan? Kwa kumalizia, nitakuwa mtu ajabu kuendelea kubaki kwenye no reforms no election. Nimesoma ilani ya Chama cha Mapinduzi, inasema pale kwetu Serengeti baada ya uchaguzi huu wanaanza kujenga uwanja mkubwa wa ndege wa kimataifa ambayo itakuwa ni korido ya uchumi kwa watu wa kanda ya Ziwa. Ndugu zangu, napoelekea kusema usalama wa nchi yetu ni jukumu letu sote. Sitaki kuendelea kuwa sehemu ya wanaharakati wanaotuchukua na kutupeleka Nairobi na kwingine kote kupata mafunzo ya kijeshi kwa ajili ya kuharibu amani ya nchi yetu. Sitakuwa tayari. Kwa hiyo kama leo mimi Daktari Nyamatari Anselm Tengecha nimejiuzuru, nimeondoka Chadema na sasa niko Chama Salama. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Unatazama Kyela Online TV, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.